Uchezi wewe, lakini umeenda kuliamsha pale.
Eh.
Ni mindset ya game ama ulikuwa kuna kitu unakitafuta pale?
Ukubwa na kozi sisi hata kusiweka utangulizi, ukubwa wetu unaonekana. Ayubu Pengo sisi alikuwa bondia wetu toka katoka jimu kwetu haja kushinda hata siku moja. Sisi jimu alikuwa malizi, napiga KO raundi ya kwanza.
DJ.
Pia biashara kupigana na Mfaume, biashara ndio kitu akipo, au sio bwana? Yeye anatafuta kiki usawa, mwendake Mandonga biashara yake ishaisha, si nani
Yaani mwelekeze kabisa asilete dharau kwenye mambo.
akiwa kapigwa. Mimi ni blandi sasa hivi, mimi ni blando.
Haya. Haya. DJ, huyu hapo laza watu watumweke ngoja kwanza.
Mbona za nimepigwa mimi? Yule sio blandi kama mimi, au sio bwana?
Unajua sisi tunakoishi maisha yetu kwanza tunasaminiana.
Kitu ninachoweza kuambia Ayubu Pengo ni bondia toka katoka na kozi, hajawahi kushinda hata siku moja.
Weka jagwa. Tupige kinanda, tutizamane usoni, ngariba ogopi mkojo.
Kama wewe anapanda ndege yuko na kozi huko alikokuwa, tunamsubiria sasa na sio majibu.
Joka afunuki tenga. Haya. Haya. Bwana, sasa hivi tukiwa tunaendelea mbele moja kwa moja, Salmin Kasim na Albert Kimario kutoka Kenya.
Mechi na Mfaume, wao nilikuwa kapteni, si nini, aliondoka akapigwa kama mdundiko. Mechi hapa sisi nataka asimalize raundi apigwe KO mbaya.
Hey!
Na ndio maana mimi leo kuja hapa sipigani mimi, nashangaa kani mind.
Salman Kasim, Salmini yani tuseme, kutoka Mafia Boxing, akiwa na Albert Kimario kutoka Kenya.
Mechi mimi safari ya bichi, yeye alikuwa kwa wapinzani. Sija mind kwa sababu namuona mpumbavu chizi, hana akili. Haya, South Africa nao nakaa upande wake.
Si mchezo. Naona makocha wanamleta.
Juzi si nani tena nimecheza naye mpinzani.
Na vile vile Albert Kimario naona analetwa.
Mimi sina upinzani naye.
Tunaenda sambamba namna hiyo.
Mimi yule hata mkileta hata sasa hivi nampa raundi tatu tu.
Albert Kimario na Salmin.
Kwa kosa lake Ayubu Pengo ni kutaka kucheza na Mfaume Mfaume.
Hiyo makidina hiyo.
Kamisheni kama inaruhusu, sio Mfaume Mfaume, sio Pius Mpendwa, sio nani.
Ngoma kutoka kwa Baba Moi.
Kamisheni kama inaruhusu muda wote saa yote waweke hata sasa hivi hapa zipigwe mimi na yeye afu tuone, kwa sababu mimi mtu ambaye mtu mazafu na fitness zake, siwezi kuongea na mtu ambaye hana biashara, sio biashara.
Kutoka kwa Baba Moi. Sema huyu mchanga mwenzetu. Haya. Si mchezo. Hii ngoma kutoka kule kule Mikanjuni. Mikanjuni. Ukara ukasira dia ya haramu. Mwisho wa msako mbwa anaitwa haramu tena.
Mdogo wetu sisi na kozi tunatoa vijana wapya.
Warogwa. Chap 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 chap.
Yeye ni kijana wetu kama tunavyomtoa huyu leo. Tulivyomtoa yeye na ndio yeye alivyotoka nilivyotoka mimi na ndio alivyotoka Mfaume.
Na ngoma hiyo tunatoka kwa Baba Moi.
Kwa hiyo anatakiwa uongozi awe na uheshimu.
DJ, mimi siwezi kuvaa koti Dar es Salaam kama Mnyakyusa.
Na kozi ni kubwa, ndo Mabibo, ndo Manzese, ndo kila kitu kwenye ngumi.
Mimi ukitaka mizuka yangu lazima unichipie kabila langu la Kizalamu.
Hatumpangie hayo wewe twende kokote, ila ishi kwenye misingi yako.
Weka miziki yetu bwana Mbwiga.
Yaani kwa nini wewe umekuwa wewe Pengo tu na tofauti na kila mtu? Hasa mimi na shida naye gani?
DJ kamata kabisa.
Kwa first time, for the first time you be here, how do you feel to be here?
Emmanuel Nundwa alikuwa anacheza na mtu mmoja anaitwa hilo pambano si mchezo.
You know, first time to be in Tanzania is not easy, but Almighty God is around, so I'm not panicking.
Yuko Kicheba huko. Anapigia simu Mbwiga vipi?
I'm not panicking.
Ambaye tutakupigia kuna siku tutakutumia nauli, hata kesho tunaweza tukakutumia nauli.
You know, boxing is what we always doing, so I'm okay with it.
Au vipi mwalimu?
Why is not his for you to be here?
Tumwalike nani yule bwana?
You know, like I normally fight at my hometown, Ghana.
Peace.
You know, I haven't traveled to Tanzania or I haven't traveled to African country to fight before, so that's what
Charles Mwilu. Haya. Pambano la kwanza kabisa nchi yetu hii tunaanza kwenye
I'm always saying, yeah.
Tell us about your opponent.
mashindano haya. Charles Mwilu alipambana na mamba huyu, alijua mwenyewe.
Yeah, you know, my opponent is not too bad, but what I want to tell my opponent is, we Ghanaians, we are not joking with boxing.
Alijua vikombe alivyovipata. Sasa hivi yuko Kicheba.
We love boxing, so we always fight good fights, you know, so you should be prepared because I'm going to stop him in round.
Pesa Mafia Boxing Promotion ndo nakuletea mzigo huu.
I don't want to say the round, but I'm going to stop him, inshallah.
Wewe mpaka mie Mzalamu leo nimevaa mikoti kama Mr. Misondo unafanya masiara wewe.
One of the best boxer in country, Tanzania, is your opponent.
Wewe unafikiria mimi? Hii mikoti ikitoka airport, lakini leo nimevaa naungua hapa hata sina.
So tell us how your preparation.
Sima.
I'm so prepared, yeah, I'm so prepared because after I hear this fight, I'm so happy.
Njoo njoo mjomba, njoo mjomba. Njoo mjomba, kazi umeitaka mwenyewe hiyo.
So I started training hard so that I wanted to come and stop this Tanzania boxer.
58.2.
So I'm prepared. I'm really, really prepared, yeah.
58.2. Haya.
Tell us about your comment, your opinion for the game.
58.2. Naona kwenda raundi 6 kesho.
Like that.
61.5.
I hope everything will go fine.
Haya, pambano lipo.
So everybody should come early so that the fight will be good fight.
Pambano lipo. Haya. Sura zao ukiziangalia tunajua ngariba.
So everybody should come early to come and watch the fight.
Ngariba ogopi mkojo.
Thank you.
Thank you too.
Ngariba ogopi mkojo.
Mpinzani wangu nimempokea kama alivyokuja na nitampokea kama atavyokuja katika ringi.
Haya.
Kwa hiyo nimejipanga vizuri na yeye vile nadhani katakuwa kajipanga vizuri. So kwa hiyo naomba mashabiki wasikose kuja siku ya kesho, siku ya Jumamosi, sehemu hii tunawakaribisha sana waje kwenye burudani.
Haya, pambano lipo.
Yeah.
Umemwambia pale juu wewe uchekeshi, ina maana gani?
Pambano lipo. Pambano.
Ana maana kesho, yani kwenye kazi zangu waga, yani niko serious. Unajua, usione muonekano wangu tu ukadhani yule Brother ndo ana mambo mengi.
Haya, Mbwiga. Haya.
Lakini katika kazi sina mambo mengi. Hata kiongozi wangu anajua, hata kocha wangu mwenyewe anajua, na ndio maana wameniacha katika muonekano huu.
Amesema yeye ni panga la zamani lakini makali ni yale yale. Una comment yote?
Yeah, comment nayo. Sasa hivi unajua digitali hatutumii mapanga. Sisi tuna koki tu tunapiga, tunajua. Sana sana tunakuja na mabomu yani tunajua. Kwa hiyo panga lake hatonitishia kitu chochote. Panga mimi nitaona kama msumeno.
Bondia unapigana naye ni bondia mkongwe, ana experience kubwa.
Anajua ngumi zinachezwaje. Wewe sasa binafsi kwako umejipangaje kwenda kukabiliana na bondia wa namna hii ambaye ana experience kubwa na anajua wapi wa kuingilia, wapi wa kutokea kwenye ngumi?
Yeah, it's okay. Yeah, bondia mkongwe sawa. Na bondia siku zote ujue anapocheza ngumi siku nyingi, anapokuwa muda mrefu kwenye game anakuwa na confidence, experience nyingi. Ila mimi mwenyewe kuwa nimejifunza vizuri, mazoezi nimefanya vizuri, na chengine pia na yani umahiri wake ndio utakaonifanya mimi nijifunze kutoka kwake. Kwa hiyo nitakuwa makini, sio ndafia kitu chochote kwa mkongo wake na kwa wingi wake wa namba yake, maana wingi sio kwa namba tu. Yeah.
Asante.
Asante.
Pion.
Mligwanja tu.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Muda mrefu sana hatukukuona kwenye ring.
Gwanji Mligo. Mligo. Hao tobola mwaneo ulimnono simwenyewe sina miroso kala ukasika je na haramu.
Tuambie sasa kimya kina nini kwenye fight ya kesho ya The One?
Ikikimya bwana cha muda mrefu, mshindi wake inakuwa ni kesho. Kesho ndio tutahakikishia Watanzania kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, Mafia Boxing tuko, yani tumejipanga vizuri kifupi. Kampuni yani imejipanga kutoka mazoezi, watu wanapumzika kwa wakati, yani kiufupi timu nzima tuko fiti. Kwa hiyo mpinzani wangu anatokea nchini Ghana, Joseph Wakai. Ni mzuri, lakini mimi naamini kwamba nitakuwa mzuri zaidi yake kwa sababu nawajua, nilishaendaga Ghana kule nimecheza nao. Kwa hiyo nawajua uchezaji wao, nawajua na ugumu wao, nawajua ulipo.
Mabondia wa Ghana ni wagumu, kila unapopiga wanakuja, kila unapopiga wanakuja.
Haya, safi sana. Achimwene kuligwanja. Ulipo kutoka kuti.
Umeshajiandaa na hili?
Ili nimejiandaa nalo, yani ili sasa nimejiandaa nalo kwa sababu hao ukipiga wanakuja, kila ukipiga wanakuja.
Akumala kuti. Piti.
Sasa nimeweka akija anapigwa, asipokuja anapigwa, akisimama anapigwa, asiposimama anapigwa, akipiga anapigwa, asipopiga pia anapigwa.
Usamnyegelee mwana iwe. Tola. Usamnaminishe mwana iwe.
Yaani kila atakapokaa yeye anapigwa.
Oto. Bwana umenye.
Mimi nataka kujua hii confidence ambayo wewe unaizungumza sasa hivi umeipata wapi?
Ambi.
Yani unazungumza kwa kujinasibu, ni inatokana na nini?
Mimi mwanangu huwa mimi nakuwaga mgunduzi sana, nakuwa mdadisi sana wa boxing.
Jamani, huyu jamaa akaniambia kwa sababu mimi singani Mbwiga lugwa.
Yaani sometimes ninakuwa ninazicheza kwa macho, ninakuwa nimelala mwili lakini akili iko macho.
Tayari ushamaliza. Huyu bwana akaniambia kabisa, Mbwiga, mimi huyu nammaliza.
Naangalia hii mtu huwa mara nyingi mtu anapiga anapopigwa.
Maanake mimi usinichukulie poa poa tu.
Mtu anapopiga ndio anapopigwa, sio mtu anapiga naye unakuwa unasubiri apige aondoke ndio upige.
Ukaniona kama nyoka kabisa. Ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu. Sio ndio utaishi maisha yetu haya.
Anapokuja kupiga ndio naye unapiga.
Waambie mashabiki zako sasa
Haya,
Utujalie bedia.
neno lako la mwisho.
wakati huo Mbwiga sasa hivi anakuja Faisal Hamisi na Abdalla Shabani.
Eh bwana, mashabiki zangu wote, mwendo ule ule, mpera mpera, huruma sio malezi. Tarehe 10 mwezi wa 8 ambayo ni kesho, tunaonyesha Watanzania kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu.
Faisal Hamisi, Faisal Hamisi, Faisal Hamisi na Abdalla Shabani.
Mchanja wana hapa ikae kompyuta, mzee wa kuelimisha, kufunza na kukanya, mwendo ule ule.
Faisal Hamisi nahisi kabisa
Asante sana. Tayari?
Okay.
Tayari.
Champion, welcome to Tanzania.
Leo ndio leo. Ndala mkalonga baba uleke kulungu kubeto.
Thanks,
Yeah, I thank to come to Tanzania.
Lungu do mwake ilo kilipanda ulisegese.
How do you feel?
I'm feel good.
How do you comment to the opponent?
Haya. Urembo mtupu lakini unakuletewa Mafia Boxing Promotion.
So talking in the ring. We will do the talking in the ring. Otherwise, we've been doing this for a very long time. Yeah, we'll see the opponent in the ring because we don't know him.
Haya. Haya.
And my boxer is shy.
Chanzo.
Yeah. He's a man of few words.
Shughuli pevu.
He's doing the talking in the ring.
Shughuli pevu. Kilo ngapi hiyo?
Otherwise, yeah.
Tell us about this fight, your preparation.
Eh bwana, 51.3. 51.3.
Yeah, we did prepare for this fight, yeah?
Pambano lipo.
Even though we don't know the opponent.
Haya, mwingine ngoja njoo.
Otherwise, yeah, we will do everything in the ring.
Welcome.
Why you don't know your opponent?
Haya.
Because we are from South Africa and he's the new, he's just a beginner, the guy. He's fresh.
Pambano lipo mwalimu?
lipo, pambano lipo.
Yeah, he's a new face.
Haya, Dukinada
Talk about boxing fans.
The boxing fans here in Tanzania, yeah, the boxing fans, everybody here, they love boxing.
Itakuwa ngumu sana mlevi akatae mishikaki. Kila kitu.
Yeah, they are real fans. They are real boxing fans here in Tanzania.
Hii inaitwa kula wibe.
Even in the way in, yeah, it's full.
Sasa nataka mtambe kidogo. Ongea kidogo.
Yeah, so that shows that everybody loves boxing in here.
Aha.
Sure,
Ngoja kidogo wewe.
A sharp thanks, thanks, but.
Wakati huo Frenki Shagembe na Jacob Maganga mnasogea.
Wewe ndo unapigana huyo?